Na matawi yake itakuwa dawa. Watu wengine walikuwa wanasema ni uchawi, wakati Catholic wanabeba matawi ni wachawi. Na mimi nimeotia hii matawi nitoa Nineve, kwa sababu nilikuwa mwendo ulianza kitambo na nikatoa Nineve, nikakuja kwa nyumba yangu na nikagawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona kwamba kuhani anasimama kati ya watu. Kwa Kiingereza, when we say a pastor does pastoral work, pastor ni kutembelea watu na kuwasaidia vile kanisa limependa, limeweka. Pastor ni kuhani, sijasema si kuhani, ni kuhani. Lakini kazi za upasta ni tofauti na kazi za ukuhani. Tumegawana. Sasa Biblia inasema kuhani kazi yake ni ipi? Na ndipo katika mstari huu wa mbili, wa tatu, wa pili inasema kwa kuwa yeye mwenyewe ni dhaifu. Kuhani si lazima awe mtu wa nguvu, ana udhaifu wake. Biblia inasema kuhani ni mtu dhaifu, na inasema kwamba kwa kuwa yeye mwenyewe ni dhaifu, aweza kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na kupotoka. Bwana asifiwe. Kuhani, wewe unajijua hujamaliza safari, una udhaifu, lakini ndio sababu Biblia inasema wakati unajadiliana na wengine kuwasaidia, uchukue ukijua wewe ni dhaifu na uwachukue kwa upole, si kujifanya tu wewe umemaliza. Hapana, wewe ni dhaifu kama wengine, na unapowasaidia kwa shida zao uwasaidie kwa upole. Kwa upole kwa njia gani? Wewe uwasaidie mambo yako kwa upole. Wewe ujue wewe ni dhaifu, aweza kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na kupotoka. Sema wasiojua na kupotoka.
Wasiojua na kupotoka.
Wasiojua na kupotoka.
Wasiojua na kupotoka.
Hiyo ndio kazi ya kuhani. Kuna watu hawajui chochote, na ndipo nimekuja hapa kuambia hawajui na wanajifanya wanajua. Kuna wengine wamepotoka. Kuna makuhani wengine ambao mimi mwenyewe nimewaombea. Ukuhani huwa ukuwa ni nyinyi, mimi ndio nimeanza. Wanajifanya ni makuhani kunishinda. Wana lecture as if hao ndio wanajua ukuhani hata kunishinda mimi. Na wako makuhani. Bwana asifiwe. Ingawa mnanielewa hapo. Nyinyi nani amewachagua nyinyi? Mama Rebecca ndiye aliwapa ukuhani. Nyinyi mko hapa. Nyinyi wa Mama Rebecca ndiye alimpa. Bwana asifiwe. Na mbona mnajifanya mnajua sana hata kunishinda? Nani hapa kiongozi ambaye Mama Rebecca alimpa uongozi? Tumesema wewe peke yako. Hao wengine wote mmepata uongozi kupitia kwangu. Bwana asifiwe. Sasa mnajuaje mambo? Unaweza kujua Migori namna gani? Hata mimi ni Migori. Wewe unaweza kujua na Migori kunishinda? Nimekaa na kina Olude miaka hiyo yote nikiwa youth. Nimeongoza sasa miaka 42 sasa. Ongeza hili nilikuwa naongoza kwa youth. Bwana asifiwe. Wengine mmezaliwa nikiwa kuhani mpaka mmeanza kuwa mababu na wanyanya. Sasa mnataka kusema mnajua Israeli kunishinda. Mimi mwenyewe nilikaa na babu yangu na nyanya yangu wakanifundisha. Hao ndio walinipa, si nyinyi. Sasa mlikaa na Mama Rebecca saa ngapi? Mlikuwa mnatoka hapo ukakaa naye saa ngapi? Na mimi ndio alikuwa ananipikia chakula na kunipa. Hata wengine anafanya anaweka kwa chakula namna hii. Ninaona unafanya nini kuku? Na anasema wewe utakula ama utakula sasa. Napaka na kula. Sababu hata zamani wakati uko na mapua ina raha. Mama wewe nenda tuna kupekua chakula. Sasa na wewe umeona utakula ama utakataa? Anakutesa. Bwana asifiwe. Hata kujua ni nani kwa majukumu wangu hawa atafanya kazi. Yaani wanasema zile zingine zinakuwa nini ile inazaa watoto wale. Ingine